Na nitake kusema kwamba halmashauri yetu imejipanga kuhakikisha kwamba maeneo ya mashamba darasa yanakuwepo maeneo yote ya kata ambazo ni za kilimo. Tunazo kata 24 za kilimo na tumeweza kuchukua kwanza maafisa kilimo wetu wote tukawaleta kwenye ziara ya mafunzo katika shamba darasa ili hapa lililoko Hombolo. Lakini pia katika msimu wa mwaka 2021-22 tumeweka bajeti kwa ajili ya ununuzi wa mbegu za mazao yanayohimili ukame. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tutaendelea kutoa mafunzo kwa wakulima kupitia mikutano, lakini kupitia pia vikundi vya wakulima katika maeneo yao katika kata hizo zote 24 zinazohusika na kilimo. Wananchi wameitikia kwa kiwango kikubwa, na tumealika pia viongozi wao wakiwa ni baadhi ya waheshimiwa madiwani wameweza kufika katika eneo hili. Kwa kweli wamepongeza, na wananchi ambao wote wamefika kujifunza hapa wote wameona kwamba wamekuwa wakitumia kilimo ambacho wanalima maeneo makubwa na wanavuna kidogo, lakini katika kilimo hiki au shamba darasa hili la kilimo himilifu ambapo tumetumia mbinu mbalimbali na kuhakikisha kwamba tumetumia mashimo tunayoita chololo, kwa maana kwamba wakulima wa chololo walikuwa wanayafanyia mazoezi sana na kikaonekana ni kilimo kizuri ambacho unachimba shimo, unaweka samadi, alafu unafukia samadi ambayo inakuwa ni nzuri, imeoza au imedecompose. Kwa hiyo unaweka mbegu yako. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye kilimo hiki wananchi wamekipokea na wameona kabisa kina tofauti na kilimo kile ambacho walikuwa wanapiga mashimo bila kufata nafasi ambazo zinashauriwa na wataalamu. Wakulima wote wameweza hata kujaza fomu na wengi wameitikia. Wale wote waliofika katika mafunzo haya wameweza kuitikia kwamba watafanya hiki kilimo kwenye maeneo yao, kwa sababu unatumia nguvu au gharama ndogo, lakini unavuna au tija inakuwa ni kubwa ukilinganisha na kilimo chao cha mazoea ambacho huwa wanalima eneo kubwa lakini tija inakuwa ndogo.
Kwa majina naitwa Sigimund Mjuni, afisa kilimo kutoka IITA. IITA ni taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo cha tropiki. Tuko hapa kwa ajili ya mradi wa kilimo himilivu. Huu ni mradi wa Wizara ya Kilimo unaofadhiliwa na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Marekani, USAID. Tumekuwa katika mradi huu kwa takribani misimu mitatu sasa. Lakini kwa msimu huu tuliachia jiji ya Dodoma iendeshe ili tuone kama baada ya msimu kuisha wataweza kuwa na mwendelezo wa kilimo au utaishia pale pale. Kwa hiyo niwashukuru sana, wamefanya kazi kubwa sana. Tulikuwa tunawapa ushirikiano kidogo tu, support kidogo ya mbegu, mbolea, vitu vichache vichache, lakini shughuli zote wamefanya wao katika msimu huu mzima. Kwa ufupi kwamba huu mradi wa kilimo himilivu ni mradi ambao umeanza msimu wa kilimo 2018 2019. Kwa Dodoma tulikuwa katika wilaya ya Kongwa na huku Dodoma. Lakini pia mradi huu ulikuwa na malengo makubwa matano. Lengo la kwanza lilikuwa ni kutafuta mbinu au teknolojia mbalimbali zinazoweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tulikuwa na lengo la pili la kusambaza teknolojia hizi kwa wadau mbalimbali wa kilimo kupitia mashamba darasa, kupitia machapisho, redio, TV, kila mbinu na njia yoyote ambayo inaweza kumfikishia taarifa mdau wa kilimo. Tulikuwa pia na lengo la tatu ambalo tulikuwa ni kwenda kwenye vyuo vya kilimo kwa ngazi ya cheti na diploma, ambapo tulikuwa tunapitia mitaala yao ili tuweze kuongeza taarifa zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ili wataalamu wetu wa kilimo wakitoka kule wawe na uelewa mpana juu ya hali hii, waweze kuwashauri wataalamu wakulima wao au wadau wao wa kilimo kwa mapana zaidi. Lakini pia tulikuwa na dhumuni la nne ambalo lilikuwa ni kuhusiana na mabadiliko na taarifa za hali ya hewa. Tulikuwa na jukumu la kutafsiri taarifa za hali ya hewa katika mfumo wa rahisi na njia nyepesi ya kumfikia mdau wa kilimo ili aweze kuzitumia kwa msimu husika.
Kimsingi mimi nashukuru sana Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Idara ya Kilimo, kwa kuleta mradi wa shamba darasa kwenye kata yangu ya Hombolo Bwawani. Kupitia darasa hili ambalo nimejifunza hapa, Dodoma ni eneo ambalo moja kwa moja inaeleweka kijiografia, ni eneo kame, tunapata mvua chache.
Sasa ni jukumu la wataalamu wa kilimo kutumia mbinu ya hali na mali kuifanya Dodoma ilingane na zao ambalo linaweza likastahili upungufu wa mvua hizo. Kwa mfano, hii mbegu ya maesia hii ni zao ambalo moja kwa moja kwenye maonyesho haya ambayo tumeyaona limekubali na linastawi kiasi kwamba kutumia sayansi na utaalamu waliotuletea wataalamu wetu wa kilimo, ni kweli litamnyanyua mkulima huyu ambaye alikuwa anajua Dodoma ni eneo la ombaomba, Dodoma ni eneo lisilokubali kilimo, Dodoma ni eneo ambalo lilishashindikana. Lakini hapa kwa mfano huu nina imani Dodoma sasa itasonga mbele. Kwa hiyo kupitia hili shamba darasa leo hii nina imani watu wa Dodoma watapata chakula bila kuwa na hofu ya mvua, lakini vile vile zao hili la mesia ambalo liko hapa pia litakuwa ni zao la biashara, ndo mkombozi wa watu wa Dodoma ambao moja kwa moja ilishaonekana kwamba mkoa wa Dodoma ni mkoa kame, mkoa unatoa ombaomba, mkoa usioweza kwa lolote. Lakini kupitia hili kwa kweli mimi na washukuru sana jiji, pia Wizara ya Kilimo, vitu kama hivi viendelee, na sisi huku chini tutaendelea kutoa ushauri, tunawatumia wataalamu wetu tulionao kwenye kata kuendelea kuieneza hii elimu ili kuondokana na janga la njaa Dodoma.
Mimi kwa jina naitwa Scholastica Ndabali, ni mwanafunzi wa shamba darasa. Nimejifunza juu ya kilimo atilifu, kilimo ambacho unaweza ukalima mazao kidogo, sehemu ndogo ukapata mazao makubwa kwa kutumia vipimo. Nimejifunza kuona ukichanganya mazao na kuto kuchanganya mazao, hasara yake na faida yake nimeiona. Ukichanganya kuna hasara, na kwa sababu mazao yananyang'anyana chakula. Usipochanganya kuna faida kubwa, mazao yanaenda vizuri.
Kwa majina naitwa Jacobo Angelo Mnyamala, ni mkazi wa kata ya Hombolo Bwawani, mtaa wa Bwawani A. Kwa kweli ni miongoni mwa wanakikundi ambao tunashiriki kwenye shamba darasa, ambao tunalima kilimo himilivu. Tumepata mafunzo haya kutokana na ushiriki au msaada mzuri wa wataalamu kutoka jiji, lakini na afisa kilimo wa kata ya Hombolo Bwawani. Kabla hatujaanza kujifunza kilimo hiki cha kilimo himilivu, huko tulikuwa tunalima kilimo cha kawaida ambacho tumezoea bila kufata vipimo, hatutumii mbolea sana, lakini tulikuwa tunapanda tu kawaida. Lakini baada ya kuja kwenye shamba darasa hili tumeweza kujifunza vitu vingi kwa kufata vipimo, mazao bora ambao tunapaswa kuyalima kulingana na ushauri ambao huaga mara nyingi unatolewa kila mwaka na wataalamu wetu wa hali ya hewa nchini. Wanatushauri kwa mwaka huu huenda kutakuwa kuna mvua nyingi au kidogo, hivyo wakulima waweze kutumia mazao yepi, waweze kulima mazao yepi kutokana na hali ya hewa kwa mwaka huo. Kwa hiyo mazao tuliojifunza hapa au aina ya kilimo tuliojifunza hapa, tumeweza kufaidi, tumeweza kujua kwa kipindi kipi tuweze kulima kilimo kipi. Tumeweza kujifunza kulima kilimo himilivu kwa ajili ya kuweza kuvumilia au yale mazao yaweze kustahimilivu hali ambayo itakuwepo kwa mwaka husika.